Tarehe 13 tunaelekea tarehe 19, siku za ibada, maombi, dua na sala. Ninaamini tutashinda, ninaamini tutafanikiwa. Cha msingi tuongeze jitihada, maarifa na ubunifu, maana Mungu yuko mmoja na sisi. Hata Daudi ili ampige Goliathi alihitaji kombeo, alihitaji mawe matano, na kisha alihitaji jina la Bwana Mungu wake. Alimhitaji Mungu, lakini alihitaji kombeo na mawe. Tatizo watu wanamhitaji Mungu lakini hawana kombeo, hawana mawe ya kumkabili Goliathi. Ndio maana akili ni kipawa. Maandiko yanasema mwana mpotevu akili zilipomrudia akatafakari heri arudi kwa baba yake. Ndio mahali pengi Biblia inatutaka tutumie akili ili kukabili changamoto inayotukabili. Mungu ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Unapoishia wewe ndio ukweli, Mungu anaanzia hapo. Naamini wagonjwa watapona pasi na shaka. Naamini wengi watafunguliwa pasi na shaka ndani ya wiki hii na hata milele. Maana Yesu kwa ajili yetu alilipa gharama, gharama ya msalaba, gharama ya makosa yetu Yesu alilipa. Kwa kusema hivyo sina maana watu waendelee kutenda dhambi, hapana, lakini wasivunjike moyo. Usipoteze tumaini hata siku moja. Endelea kuwa na matumaini, maana Mungu bado anakuamini. Mungu bado ana mpango na wewe. Nasema na watu wote kwenye mitandao Instagram, Facebook, kote Channel 10, City FM. Nasema na wewe unanisikiliza, hata kule kwenye group tutashinda, nasema na ninyi watu zaidi ya 200. Usipoteze matumaini, Mungu bado yupo. Ningependa kumalizia nikumbushe wimbo ambao nimekuwa nikiimba kwa miaka yote. Wimbo huo bado unazungumza katika moyo wangu. Katika jina la Yesu Kristo, twende pamoja na Mungu akubariki.
Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu. Mungu yupo. Mungu. Mungu, Mungu. Mungu, Mungu. Mungu, Mungu. Mungu, Mungu. Oh, Mungu, Mungu. Mungu, Mungu. Mungu, Mungu. Mungu yupo. Oh, Mungu yupo. Oh, oh, Mungu yupo. Oh, anaitwa Yahweh. Nilimuona Seru. Nilimuona Seru. Nilimuona Luzu. Nilimuona Luzu. Nilimuona Seru. Nilimuona Seru. Wa mapendo Yahweh. Nilimuona Shilo. Anaitwa Shilo. Oh, Mungu yupo. Oh, nilimuona Seru. Asubuhi na mimi. Asubuhi maombi. Nilikuwa Seru. Nikamuona Yahweh. Nikitazama milima. Aliniita Baba. Aliniita Yahweh. Akanitaja majina. Aliniita kwa jina. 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 Utumishi wa kundi. Utumishi wa kundi. Kufuatana na kundi. Aliniita kwa jina. Nilimuona Seruhu. Nilimuona Seruhu. Asubuhi maombi. Ndio maana naogopa. Namuogopa Kaza mwendo, oh, na kaza mwendo, aliniita kwa jina.
Asante, asante. Mungu akubariki sana. Nakutakia wiki njema ya mwezi wa 9, mwezi wiki ya 3 mwezi wa 9 kuelekea tarehe 19 na kadhalika na kadhalika. Mungu akupiganie. Mungu asimame na wewe. Usikubali kupoteza matumaini. Usikubali kupoteza matumaini. Usikubali kupoteza matumaini. Mwamini Mungu. Mungu yupo. Mungu ni Baba. Mungu anajali sana, anaguswa sana hisia zetu. Usikubali kupoteza matumaini. Kwa jina la Yesu. Amen.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa Upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.